Mombasa kule kwa kaunti 001 ambako Bwana Francis Mtalaki mapema anafuatilia huduma namba. Mtalaki.
Naam, Rashid, ni Ijumaa ya halahala kuweza kutafuta huduma namba, na jinsi ilivyo hali hapa, nataka nikuchoree taswira mwanzo. Unavyoona kuna mlolongo wa watu umefurika hapa katika kituo hiki ambacho ni mojawapo ya vituo ambavyo vipo katika eneo bunge la Kisauni, na Kisauni ndio iko na watu wengi kati ya maeneo bunge sita ambayo yapo katika kaunti ya Mombasa, na hii taswira inakuonyesha kwamba jinsi wa Kenya walivyo na ile ada kwamba itapofika wakati wa lala salama ndipo wanapojitokeza kwa wingi. Walikuwa wapi kuanzia siku ya kwanza hadi leo hawajafika? Hiyo ndio taswira iliyoko kwa sasa, lakini ningependa kuwaleta baadhi ya Wakenya hapa. Songa karibu, tueleze majina yako, alafu shughuli yenyewe iko vipi na ulifika saa ngapi?
Kwa majina naitwa Ann. Wengine wetu wameingia hapa saa 6 usiku, wamekesha hapa. Wengine tumeingia saa 11, tumenyeshewa usiku wote. Na hatukuweza kurejista mbeleni sababu line ilikuwa hivi hivi kama kila siku. Unakuja unaambiwa urudi, unakuja unaambiwa kesho. Sasa tulikuwa tunaomba tuongezewe masiku kidogo ili tuweze kujirejista, sababu pia wale ambao wanaturejista ni watu wawili, line ni ndefu kama unavyoona.
Alafu sasa unasema kwamba muongezewe muda, alafu kuna unahisi labda kuna wengine labda wapo nyumbani bado hawajaweza kufika.
Kuna wengine wako nyumbani wana watoto wachanga, kama kuna wengine wamekuja na watoto wananyonyesha, wamenyeshewa hapa, imebidi warudi nyumbani sababu ya watoto.
Unafahamu umuhimu wa huduma namba ni kama gani vile?
Ya, nafahamu. Umuhimu wake siwezi elezea kwa sana, lakini tuliambiwa ina umuhimu na ni lazima, na tukaambiwa deadline ni leo. Ndio maana wengine wetu tumekuja, tumeacha kazi, tumeacha pia watoto. Yeah.
Asante sana. Naam, songa karibu, tueleze majina yako, alafu wewe unakuja kuchukua huduma namba labda ni kutokana na ule wasiwasi ama unafahamu umuhimu wake?
Kwa majina naitwa David Kihara na nimekuja kuchukua huduma namba kwa sababu najua umuhimu wake. Umuhimu wake ni kwamba mambo mengi ambayo tunaweza kuwa tunataka kwa serikali tunakuwa tunayapata kwa sababu ya hii namba, na itakuwa inaweza kushikanisha nambari zetu zote NHIF, NSSF na yale mambo mengine yote ambayo tunakuwa tunakusudia kupata kutoka kwa serikali tunaweza kuwa tunapata kupitia huduma namba.
Lakini umekuja katika muda wa lala salama, kulikoni?
Laini zimekuwa ni ndefu, wakati mwingine unakuja unakuta kwamba zile mashine zinakuwa sometimes zina jam, unaambiwa mkae hapo mngoje. Sometimes hata hizi karatasi ambazo unapiga photocopy zinakuwa hazipo. Wakati mwingine unakuta hata wale watu ambao wanafaa wanafanya hizi registrations hawako, na unaambiwa inabidi kwamba unabidi kungoja. Ndio maana
Hiyo ndo maana kwamba unataka muda zaidi.
tunaomba sana tuongezewe muda zaidi, ikiwezekana kwamba tuongezewe muda hata kama ni wiki moja ama wiki mbili, ili tuweze kwamba kupata hii huduma namba, maanake tunajua katika siku za usoni naona mambo yatakuwa tofauti.
Haya, asante sana basi. Haya, wa mwisho labda tueleze wewe majina yako, alafu mbona unakuja wakati wa kuchelewa brother?
Sio wakati wa kuchelewa. Mimi ni kati ya wale wenye wamekesha basi kuniona hivi. Nimekuja saa 6 usiku, umbu wamenikula vya kutosha ili nihakikishe nipate hilo huduma namba. Kwa hivyo bwana, naomba wale serikali kama itawezekana iongeze muda ili watu wapate huduma namba, kwa sababu si wengi ambao hawataki. Kwa sababu hapo ukiangalia kama ni kama 1000 hii na laini ni hivyo iko slow sana.
Alafu sasa wewe unaomba muda, ulikuwa wapi wakati hizo siku zingine?
Nilikuwa niko kwa sababu utaenda kituo hichi uende huku, ukifika kule unakosa nafasi. Ndio maana nikaamua basi kutoka saa 6 sijalala. Nataka huduma namba. Kwa hivyo serikali izidi kutupa nafasi. Wakati muhimu sana.
Asante sana Rashid, kuna wale waliokesha mpaka sasa wanasema wapo hapa, lakini nipo na afisa ambaye ni Bwana Kipchumba Ruto ambaye anaongoza eneo hili la Kisauni. Umeweza kusikia malalamishi, wanasema labda kuna vifaa ni vichache na kumekuwa na changamoto za hapa na pale, mnazishughulikia kivipi?
Okay, thank you very much. My name is Kipchumba Ruto, the deputy.
Kwa Kiswahili.
Jina langu ni Kipchumba Ruto, the Deputy County Commissioner for Kisauni. Hii zoezi ya huduma namba endelee vizuri, ingawa watu ni wengi wengi kabisa. There's an upsurge of so many people, watu wamejitokeza kwa wingi. Tuko na machines around 70. We are doing a registration of 5,000 persons per day. And today we are likely to register up to 6,000. The problem ni machines ni chache. And we have told the clerks to be very efficient and effective to make sure watu wamekuwa registered.
Vizuri sana. Vituo vyote vimejaa watu.
Lakini hapa Mombasa pia kumekuwa na swala la mvua, na wengine wakazi wanasema kwamba kulivyo hivi huenda basi ikawa ndio baadhi ya changamoto, wengine hawanakuja kuchelewa, wengine mvua ikianza kunyesha kama mlolongo ulioko hapa, mtawapanga kivipi?
Hatuna shida ya mvua, tutaweka kwa shades watu because itatoshea. We have offices, shades and below the offices they'll be able to take shelter. And we are going to proceed. And the rain has not affected registration in this place. Reason, we have been registering even when there is heavy rain in this place. Haina shida. Problem tu ni watu ni wengi, and it is a Kenyan problem. They come very late or last minute, and it is a rush. There is a rush now, and we are doing the much we can to make sure everybody has been registered. Our officers are working beyond the hours, and they have been able to register as many people as possible. We are also warning the clerks, wasichukue pesa, wasiongwe ndio wafanyie kazi. Hii kazi ni free of any fee. We don't charge any money.
Kuna wale labda walaghai wamekuwa, maanake umelitaja, kuna wale walaghai wamekuwa wakisemekana katika vituo tofauti, unapata jamaa anakwenda pale anasema nikupatie fomu, nipatie shilingi 500. Mmeweza kufanya uchunguzi?
No, tumefanya uchunguzi. Wale ambao wamepatikana wakifanya hicho kitendo wamechukuliwa hatua ya kisheria. And even here, we are not going to allow them to do anything wrong or inconsistent with the law. We are going to arrest them without any problem.
Asante sana. Basi huyo ndio mkuu wa eneo hili la Kisauni Bwana Kipchumba Ruto. Lakini Rashid, nikikupa taswira kwamba licha ya hali ya anga shughuli inaendelea, lakini kwa upole na uchache labda, lakini tukisonga hapa karibu ambapo tuweza kukuonyesha jinsi mambo yalivyo, ni kwamba Wakenya waliorauka ambao sasa labda ndio wanaendelea kujisajili, na anayefanya kazi hii ni mmoja wale Wakenya ambao wameweza kutwikwa jukumu la kuhakikisha kwamba itakapofika Jumamosi basi ndio itakuwa ndio siku kamili ya kuweza kukamilisha shughuli hii. Lakini jinsi ilivyo hali ndio hii, Wakenya ndio wengi. Wengi wanasema kwamba ndio wakati walala salama na ndio wakati Wakenya wanazidi kujitokeza. Je, serikali itaongeza muda jinsi Wakenya wengi wanavyotaka na wale ambao wameweza kufika? Kwani wanasema kwamba licha ya hawa wameweza kufika, kuna wale ambao wako nyumbani bado hawajaweza kufika, labda ni mama na mtoto, atakuja vipi aje apate huduma hii muhimu? Lakini kwa sasa mlolongo ni mkubwa, na hili ni moja tu ya eneo ambalo wakazi wa eneo hili la Kisauni, kaunti ya Mombasa, wapo hapa kutafuta huduma hii muhimu, na hususan kuweza kuhakikisha kwamba wameweza kupata huduma namba. Kuna wale ambao wamesema kwamba bado hawajafahamu kwamba umuhimu wa huduma namba. Serikali iko na jukumu pia, na kando na hilo basi tutaweza kusubiri iwapo Waziri Fred Matiang'i ataongeza muda au la. Kutoka kaunti ya Mombasa ni hayo, mimi ni Francis Mtalaki.